Shabiki wa maana kabisa.
Subiri kwanza, swali ni moja. Subiri kwanza.
Wa maana sema
Na shabiki wa maana kabisa waza.
Mimi naomba subiri, Godi subiri. Swali moja tu. Sasa hivi ukiambiwa upate Irizar na ubingwa, au unalo.
Sio apate huyu Irizar si analo.
Uongezwe Irizar au si umekaa nalo muda mrefu?
Tupe faida Irizar. Upokonywe Irizar upewe NBC Premier League.
Kwa umuhimu wa basi na Irizar na kombe, it's better tupate kombe. Kwa kwangu mimi Azam FC it's better, yani hata leo kwa namna niko na uchu na ubingwa, bora tutembelee ile basi la zamani, lakini tupewe ubingwa.
Bora mpate kombe muendelee kimbiliko. Ila mpate. Sasa umesikia
Mama
Tupate ubingwa.
wako na Irizar walichosema?
Kwa hiyo
wenye basi wanasema bora kombe.
Wenye basi wanasema bora kombe kuliko basi la Irizar.
Kombe.
Alafu sio Irizar, ni Eliza.
Eliza
Eliza Israeli.
Manake mimi nilikuwa naona mjadala. Moja kati ya mjadala dhaifu ambao unajadiliwa kwenye mpira wetu ni mjadala wa gari.
wahovyo
Yaani watu wamekaa wanaacha kujadili vitu vya msingi kwenye football, wanajadili gari.
wanajadili gari,
Yaani gari, Eliza sijui Eliza. Hawa wanalo muda mrefu.
Yes, Azam FC
Na umuhimu wake
Mwaka
timu bora
hauoni.
ngapi?
tuna almost zaidi ya miaka 5 sasa Azam FC.
Na bado hamuenjoy football ya nchi hii.
Si bado tunataka nini?
hawaenjoy,
Tunataka ubingwa.
Na sio tu hivyo, wakati mwingine inatokea timu inacheza Singida tu hapo hapo Singida au Dodoma, Eliza ile haiwezi kubeba wachezaji,
Eliza hiyo.
inabeba mashabiki.
bado inabeba mashabiki kamkumbe kamkumbe, yani inashindwa kubeba wachezaji.
Yaani wanachezaga kwenye Irizar.
Yani lile basi lilivyo sana sana utazunguka nalo Mbagala, Kizuiani, KMC kama mwendo kasi tu
Yaani wewe hujui tu lile basi la Azam lilivyokuwa zuri vile kuliko la hao tunaloliona lilo kule.
kuliko hili la nani
Hawa kina bosi mchezaji Azam ikicheza Mwanza. Kwa mfano mechi inayokuja ya Yanga ya nusu finali, Yanga na Azam, hawa wataingia kwenye Raiza kabla ya kwao ijaja.
hawawezi kwenda nalo.
Kwa sababu mnyewe mjaiona, mmeiona wapi imepostiwa nyinyi?
Wameona kwa mtandao Ally Kamwe.
Ah, ya jasusi. Sasa hawa wanachezaga mule ndani, wa mara wamelala, wanakunywa chai kwenye basi.
Alibebi wachezaji.
Sisi ni maisha yetu tulishazoea.
Hawaringi.
Sasa yani sio tu hivyo, halina faida kwa wachezaji.
Halina faida.
Mimi nauliza kitu kimoja.
Sasa kutana
Yaani mimi sioni faida. Mimi wewe
Utofauti wa ile Azam na ile na hii ya kwao uko wapi?
yani utofauti, Azam wana Irizar, Simba wana Eliza, Elizabeth Lulu sijui
Original.
ya kwao ilikuja 0 kilomita.
nani.
Azam FC tunailiza ambayo imenunuliwa 0 kilomita.
Lakini
0 kilomita.
0 kilomita.
0 kilomita, basi la thamani Afrika Mashariki na Kati.
Sahihi kabisa.
Huwezi kucompare na Irizar zingine zingine.
Na wao wanasema ile nao ni 0 kilomita.
Mimi sikatai, lakini ni mjadala dhaifu ambao unajadiliwa. Ngoja nikwambie.
Wahovyo.
Yaani yule mtu yule nani huyo Jayrutty, kama kuna icon alitakiwa aifanye kwa wana Simba, sio ya gari.
Sio gari.
Na ukiwakuta wachambuzi wanakaa wanasifia, huo ni upuuzi wao tu.
Ujinga.
Yaani huo ni ujinga. Mimi nawaambia ni ujinga.
Puzi.
Kuna vitu vya msingi vya kufanya. Kwa mfano, angalia anachokifanya GSM kwa Yanga. Sio, umeelewa?
Kitu kikubwa sana.
Yaani kuifanya Yanga kudominate ligi ya Tanzania kuwa mabingwa kwenye NBC kwa 5 years. Akiwa mwaka wa 5, huu wa 5 si tunabeba tena?
Back to back. So watano hapa.
Ndio nakwambia back to back ya kwanza, ya pili una dominate mpaka kwenye kombe la shirikisho la Tanzania la FA.
Haijai kutokea hiyo.
Una dominate kumfunga Simba. Oya, katika kitu chochote unajua mpira wa nchi hii. Sisi watu wa Yanga hatuwezi kuona raha kumfunga Al Ahly kama kumfunga Simba. Hilo nakwambia. Kile kitendo tu cha kumfunga Simba michezo 6 mfululizo ni heshima kubwa sana kwa tajiri.
Historia hiyo eh.
Yaani ni heshima kubwa sana. Ni bora mtu akuletee quality player. Yaani mwambie hivi, wewe si ndo Jayrutty, unaweza kufanya maajabu ya mpira? Nenda katusajilie Alende, katusajilie watu wa maana Mokwena, lete hapa wacheze Simba Sports ili waweze kudominate wamzidi Yanga.
Kwena. Kwani wewe mwandishi Simba wewe?
Lakini sawa ndo kununua gari.
Wamepeleka taarifa wanataka Tapelo Maseko.
Gari
Kaka, mbona wewe anatupinga kila kitu?
sasa atafanya mangapi? Kwa sababu ujue mpaka sasa hivi mimi nimeona watu wanadai kwamba Jayrutty ni bora kuliko Mo. Wanataka timu ile.
Na ajenda zipo.
Na mpaka yanayoendelea, mpaka unamwona yule Muhindi anaongea ni kwamba anabishana na ukweli kwamba yeye yule Muhindi hamtaki tu Jayrutty kwa sababu katumwa na Muhindi mwenzie.
Na ukweli.
Ila nachojua mimi wanasema Jayrutty ni bora kuliko Mo. Sasa ubora wao uko wapi wanajua wenyewe.
Wenyewe.
Lakini sisi tunavyosema kimpira, watu wanatakiwa wawasajilie quality player, timu iwe na maajabu, timu ilizishe watu. Kwa mfano umeona hapa Friend of Engineers, engineer kashusha watu, Pomaona kashusha Ajibu, kashusha Pogba, kashusha Zaidi, kashusha Mtasigwa kwa timu yake.
Kaleta watu hapa. Mashaka Pogba, Yaya Zaidi.
Waandishi wa habari mmekula goli 5.
Tano hapa kama ampo
Sio kwamba mmependa, nyie mmeleta manzili.
Sasa Manzili atachuana na nani?
Pablo, Pablo kutoka Suri kwanza.
Na Pablo.
Hapo nataka nimseme Pablo.
Pablo Almasi.
Umechoka.
Katoka Singida Manyoni.
Manyoni unakuja kucheza ujinga namna hiyo.
Unajua kule kuna hadi Mbungo.
Sasa
Yaani Jadu eti anamkaba Mashaka Pogba. Yaani Jadu anamkaba Mashaka Pogba.
Jadu anawezaje kumkaba Pogba?
Jadu
Maji yanafunguliwa. Maji yanafunguliwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.